Kuna uwezekano mkubwa sana hufiki mwisho na imani hiyo ulionayo. Hufiki mwisho. Moyo wako utakuja kuambia, ni mchungaji ana mahubiri ambayo yanasababisha tuwe kwenye kilio na huzuni wakati wote. Kwanza ufahamu mapito na magumu haya yameruhusiwa ili yatushape. Kwa sababu Yesu baba yetu alikuwa wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko siku zote za uhai wake, za kuishi kwake. Umesikia? Sio mpaka vile mnavyochekacheka ndio mseme mnafurahi. Ilipoandikwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Bwana sio kicheko, mimeno yako nje. Ilipoandikwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini baada ya kuyatenda aliyoyatenda Bwana. Furahini baada ya kuyatenda mapenzi ya Bwana. Aliyekwambia furahini katika Bwana ni kusema ametenda. Ni dakika yoyote litakukuta lolote. Statement moja ya Pascal Cassian nimependa sana, nikasema mimi mtu anayekuwa yuko kwenye mitandao kutafuta ujumbe wa kufanya wanadamu wageukie Mungu, hiyo mitandao naitendea vizuri. Pascal katumia mahubiri aliyohubiriwa Dida na vijana wahuni tu wako studio mle.
Unakuta mimi nina Mungu kuliko pamoja kwamba sivai majuba, sivai nini.
Sasa huwezi ukasema una Mungu
Tuheshimiane kidogo.
Huwezi kusema wakati masharti huyafati.
wakati masharti huyafati.
Imani ya dini haipo hivyo Dida.
Na mtu
Wenzako wamejitoa. Umeona hili ndio hata mavazi kabadilika.
hapa uongeaji
Hadi uongeaji umechange.
Sasa kila mmoja na muda wake utakapofika ataitwa.
Tunataka na wewe uisikie.
Tunataka na wewe sauti usikie.
Sasa nyinyi wenyewe hamjaitwa, mtamtaniita mimi.
Tutakuja nani kwa sisi ndo tunakuita sisi hapa
Sisi ndo tunakuita.
Acha nina.
malaika wa heri.
Sisi ndo tumetumiwa.
Tunakuita sisi, tumetumwa tukwambie.
Mimi naona
Maana utakuja utasema tutamwambia Mwenyezi Mungu
Rudi katika njia kuu Dida.
mbele yangu kuna
tulimwambia Dida.
Tulimwambia sisi tushapata swawabu hapo, tunakukumbusha
Tushapata swawabu.
mama Mungu.
Shondoka na swawabu. Tunaihusia nafsi yetu pamoja na nafsi yako.
pamoja na nafsi yako Dida, kama wenzio.
Hapo swawabu tushavuna.
Unaona, afu uzuri sasa wanawake wenzie wote sasa hivi wamerudi katika njia iliyo sahihi, bado Dida tu.
Alhamdulillah. Wote wamerudi katika njia yao. Bado ni tu.
Leo hii Irene Uwoya akifungua kanisa, watu tunaenda patupo hapa.
Hey, unaenda tu pale.
Mwimbaji Dida. Mwimbaji Dida. Na Dida wewe ulikuwa Kaole unaimba, unakumbuka zamani?
Vizuri
Kwa hiyo sauti unayo.
Huko madrasa kwa naimba.
Madrasa uko unaimba wewe.
Taka tukuone Dida una neema.
Ndugu yangu, nina habari njema kwa ajili yako.
Kabla hajaleta habari njema, msindikize Dida katika upako na ufufuo.
Tumpeleke nani?
Msindikize DJ. DJ mlete Dida, mlete Dida.
Mlete Hadija sasa hivi.
Mlete Hadija, mlete Hadija.
Turudi kwamba kila tukio linaloendelea duniani hapa, Mungu anasema na watu, na Mungu anasema na watu kupitia misiba kadha wa kadha, na kuna misiba mikubwa mikubwa. Mungu anasema na watu. Hasa watu kwa sababu finyu akili zao hawaamki. Mungu anaweza akawa anaamsha watu watano, anaamsha watu wa sita, anaweza akatumia kitu kibaya kukiamsha kilicho chema. Anaweza akamtumia mdhambi ili kumwamsha mtu wa Mungu aamke. Mungu anaweza akatumia misiba. Mungu anaweza akatumia chochote. Kwa chochote kinachoendelea usoni mwa dunia hii kinazungumza na mtu mmoja, na vitu vyote hususan misiba, matukio ya kutisha na kuumiza. Zingatia sana, kwa sababu misiba ni sehemu ambayo inagusa mioyo ya watu, ndio hatima ya mwanadamu. Kuna mtangazaji hapa wa ITV, wa Wasafi TV amefariki, na kwa sababu amefariki watu wanalia, ndio watu wanaomboleza, ndio hata mimi nina huzuni, ndio. Sasa swali linakuja, je, ataenda katika kundi la mbuzi? Dida atakwenda motoni? Dida atakwenda jehanamu siku ya mwisho akifufuliwa? Magufuli je, akifufuliwa pamoja na watu kumlilia Magufuli je, ataenda motoni? Kuna Lowassa aliyekuwa mpinzani wa CCM Chadema, je, ataenda wapi? Pamoja na kumpenda watu na kuonyesha huduma za misaada ya jamii. Sikiliza, hiyo sio chochote kwa mbele za Mungu. Je, utamaliza ukiwa katika kundi gani?
Wakasema Dida mrudie Mungu. Dida mrudie Mungu, Dida. Dida mrudie Mungu kama huyu nani huyu mwingine huyu wa matatu huyu. Ni Irene Uwoya huyu. Mrudie Mungu. Sema hapana mimi bado. Hako kwani mnalazimisha? Akasema mrudie Mungu. Dunia imeisha Dida. Dunia iko mwisho Dida. Ni siku yoyote hapa tunaondoka. Dunia wakaongea pale wakaongea. Pascal Cassian akaandika Dida alionywa kabla ya kifo chake. Karudia ile statement pale. Sema usiangalie nani anayekuonya.
Usiangalie njia inayotumika kukuonya. Angalia tu wewe asili yako ulitoka ni kwa Mungu. Asili yako ulitoka kwa Mungu na unatakiwa uishi duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu tu. Kwani hao wanaokataa kwamba hatuwezi kuokoka bado tupo sana, hawaondoki? Kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu ametuahidi tungekuwa na uzima wa milele, lakini anaweza karuhusu hayo mabaya, akuruhusu uko kwenye njia hiyo. Mimi nakwambia hapa, sihamasishi mkaibe mkaue mtu. Nahamasisha muwe na huruma juu anayeteswa, juu anayeonewa. Pingeni mabaya, pingeni wabaya.